Zoezi la kuhesabu watu kwa sasa hadi kufikia tarehe 27 tayari kaya 48,500 zimekwisha hesabiwa sawa na asilimia 110 ya lengo ambalo tulikuwa tumepangiwa kuhesabu kaya 44,115 na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Pamoja na kuwa tumevuka lengo lililowekwa, bado tuna wajibu wa kuhakikisha watu wote wanahesabiwa na wanahesabiwa mara moja tu kama ilivyo msingi wa zoezi la sensa kuhesabu watu wote kwa maana ya complete enumeration. Lakini pia kata 19 tulizonazo, kata mbili zimekamilisha zoezi kwa asilimia 100, kata ya Muhalala na kata ya Saranda.
Kwa mkoa wa Singida tulikuwa tunategemea kuwa na kaya 330, 319,816, lakini naona tumevuka lengo, na hii inatokana na kwamba inawezekana wakati wa, na kitakwimu inakubalika kwamba inaweza ikawa juu kidogo au chini kidogo. Kwa hiyo tuko kwenye lengo ambalo lilikuwa linatakiwa. Na kwa makisio halmashauri karibu zote tuna asilimia 103. Halmashauri ya Iramba leo wanahakiki maeneo ambayo wamebakiza kidogo. Halmashauri ya Singida DC nao wamemaliza, lakini wako kwenye maeneo ya mipakani wanahakikisha kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wameachwa, wanahakikisha kwamba wana clear doubt ili asitokee mtu yoyote ambaye atakuwa ameachwa. Kwa upande wa huko kwenye halmashauri zingine kazi imeendelea vizuri na tunategemea kwamba hadi kesho halmashauri zote zitakuwa zime clear doubts na watakuwa Watanzania wengi watakuwa wamelala kwenye mipaka yetu ya mkoa wa Singida watakuwa wamehesabiwa.
Sasa tuendeni tukamalize huko vijijini sasa, tumalize kazi yetu vizuri, si ndio? Mimi nimekuja kuona mnavyofanya kazi, nimefurahi mmemaliza, lakini nawashukuru kama mmeamua sasa mwende mkasaidie kule ambako hatujamaliza vizuri.